Uchaguzi ukiwa huru na wa haki,
Alichokifanya Polepole ni kitu ambacho kimeweza taarifa ya kujiuzulu kwa Polepole imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana
CCM ijiandae kukabidhi Ikulu.
Polepole, asante sana kwa hiki ulichokifanya leo.
kwa nchi nzima, wanasiasa
Ulichokifanya leo kimetutia moyo Watanzania tuendelee kupambania haki, and I'm sure itawapa ujasiri hata wana CCM wengine kuweza kujitokeza na kupambania haki.
kushangaa zaidi Mange kutoka Marekani naye amenani watu kwamba kama kusema ni kweli alichokifanya Polepole iko sahihi. Sasa sijui kwa upande wako mtazamaji wetu wa TV, unazungumziaje hili swala kuhusiana na uamuzi aliofanya Humphrey Polepole,
You know, mimi nina heshima kubwa kwa mtu ambaye anaweza kuacha kitu ambacho kinamuingizia hela, kitu cha kumpa kipato, na akaamua kutoka na kupambania haki.
katibu mwenezi wa CCM
You know? So I wish hata labda na wasanii wetu na watu wengine uko CCM pia wapate
ambaye kwa sasa ni balozi nchini Je, maamuzi yake aliyofanya ni sahihi? Kwa wewe unavyoona, watu mbalimbali wengine wamesema sio sahihi, wengine wamemsapoti, labda kwa wewe unaonaje kwa uamuzi wake?
motisha kama hii. Sasa kwako Kimama na kwenu CCM, sikilizeni watu. Still hamtaki kusikiliza. Watanzania wanadai reform za uchaguzi.
Alichokisema Polepole ni kitu ambacho kimeweza taarifa ya kujiuzulu kwa Polepole imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana kwa nchi nzima, wanasiasa mbalimbali kushangaa zaidi Mange Kimambi kutoka Marekani naye amenani watu kwamba kama kusema ni kweli
Watanzania wanataka uchaguzi wa haki. Watanzania wanataka kuchagua rais wao wenyewe. Polepole kagusia Kimama, Polepole kagusia kuhusu wewe kupitishwa kimagumashi pale CCM, Kuvunja katiba ya CCM ili uweze kupita CCM. Kagusia kama ambavyo
alichokifanya Humphrey Polepole iko sahihi.
niliwahi kusema watu wengi huko CCM wana majonzi, wana maumivu,
Sasa sijui kwa upande wako mtazamaji wetu wa TV, unazungumziaje hili swala kuhusiana na uamuzi aliofanya Humphrey Polepole,
Lakini hawajapata ile ushujaa, courage ya kutoka na kuongea. Lakini you know what, Tanzania, tuendelee, tuendelee, tushikilie hapa hapa.
katibu mwenezi wa CCM ambaye kwa sasa ni balozi nchini Cuba.
No reforms, no elections. Tunataka katiba mpya.
Je, maamuzi yake aliyofanya ni sahihi? Kwa wewe unavyoona, watu mbalimbali wengine wamesema sio sahihi, wengine wamemsapoti, labda kwa wewe unaonaje kwa uamuzi wake?
Tunataka reforms, tunataka kuweza kuchagua viongozi tunaowataka. Yaani lazima tuchague wabunge tunaowataka, rais tunayemtaka, chama tunachokitaka. So shikilieni hapo hapo. Hata huko CCM wako na sisi, wengi wako na sisi.
Alichokisema Polepole ni kitu ambacho kimeweza taarifa ya kujiuzulu kwa Polepole imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana kwa nchi nzima, wanasiasa
Hata huko CCM kuna matatizo makubwa, kuna reforms zinatakiwa. So shikilieni hapo hapo. Huko CCM pia they will come around. Tutapambana, tutapambana. Huko CCM sasa hivi chama kizima kimeshikiliwa na watu wawili, Samia na Jakaya Kikwete.
kushangaa pia zaidi Mange Kimambi kutoka Marekani naye amenani kwamba kama kusema ni kweli alichokifanya Humphrey Polepole iko sahihi.
Hata so nimeona mijadala mingi huko Twitter, X na hata hapa watu wanajadili kuhusu watu
Sasa sijui kwa upande wako wewe mtazamaji wetu wa Walaz TV, unazungumziaje hili swala kuhusiana na uamuzi aliofanya Humphrey Polepole,
kumsapoti Polepole leo na kukumbusha vitu vyake au mambo yake kipindi cha Magufuli.
katibu mwenezi wa CCM
Kuna watu wanaongea kwamba huyu alikuwepo hapo wakati Lissu kapigwa risasi 16 na Magufuli.
ambaye kwa sasa ni balozi nchini Cuba. Je, maamuzi yake aliyofanya ni sahihi? Kwa wewe unavyoona, watu mbalimbali wengine wamesema sio sahihi, wengine wamesapoti, labda kwa wewe unaonaje kwa uamuzi wake?
Polepole hakuongea kitu, alikuwa hapo kimya. Ngoja niwaambieni kitu. Kwanza kabisa, hakuna mtu yuko perfect. Hakuna mtu yuko perfect kwenye hii movement ya kudai haki.
Alichokisema Polepole ni kitu ambacho kimeweza taarifa ya kujiuzulu kwa Polepole imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana kwa nchi nzima, wanasiasa
Hakuna mtu alikuwa perfect. Kina Mange pia tulishawahi kuwa huko, tukawasifia, tukawa nini, you know. Yaani kuna watu pia mimi wanaonisema like, yani Mange leo anakuja kutetea haki. Yeye je, kila siku anawaposti watu, anawadhalilisha watu.
kushangaa pia zaidi Mange Kimambi kutoka Marekani naye amenani watu kwamba kama kusema ni kweli
No one is perfect kwenye hii movement. Unajua? Alafu so unapokuwa vitani ukapata mtu anasapoti ile vita yako pale kwa pale, anaisupport, And you need, alafu tuko sehemu ambayo tunahitaji support za watu.
alichokifanya Humphrey Polepole iko sahihi. Sasa sijui kwa upande wako wewe mtazamaji wetu wa TV, unazungumziaje hili swala kuhusiana na uamuzi aliofanya Humphrey Polepole,
Yani hii ni movement ambayo wananchi wa Tanzania wanahitaji support ya watu wenye sauti, wenye platforms.
katibu mwenezi wa CCM
Watu kama kina Polepole wana hizo platform. So leo huwezi kusema kwamba tusimuembrace mtu kama huyo.
ambaye kwa sasa ni balozi nchini Cuba. Je, maamuzi yake aliyofanya ni sahihi?
Alafu eti sijui is, you know what, at the end of the day,
Kwa wewe unavyoona, watu mbalimbali wengine wamesema sio sahihi, wengine wamemsapoti, labda kwa wewe unaonaje kwa uamuzi wake?
mimi mtu yoyote Tanzania kwenye ile government ambaye anaweza ku give up position yake na akasema openly na I give up kwa sababu si support hii serikali, I say usimchukulie poa.
Alichokisema Polepole ni kitu ambacho kimeweza taarifa ya kujiuzulu kwa Polepole imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana kwa nchi nzima, wanasiasa mbalimbali kushangaa pia zaidi Mange Kimambi kutoka Marekani naye amenani watu kwamba kama kusema ni kweli
Okay? Alafu kingine, inabidi watu tuache kuangalia watu na tuangalie kitu tunachotaka kukifanya. Tunachojaribu kubadilisha hapa sio kubadilisha mtu au kubadilisha watu. Hatuko hapa kumbadilisha Polepole, kumbadilisha Gwajima, sio kubadilisha. No. Tunachotaka kubadilisha ni system.
alichokifanya Humphrey Polepole iko sahihi.
We have to change the system. Okay, kwa hiyo tukipata hata kama mtu huko ni jambazi sijui nini, anakuja hapa anatusapoti sisi kwenye kubadilisha system.
Mtazamo wetu unazungumziaje hili swala kuhusiana na uamuzi aliofanya Humphrey Polepole,
Kwenye kuweza kubadilisha system ni kuweza kupata katiba mpya, kuweza kupata reforms.
katibu mwenezi wa CCM
So kama tunapata watu ambao wanakubaliana na sisi, hatuwezi kupigana vita zote at the same time.
ambaye kwa sasa ni balozi nchini Cuba. Je, maamuzi yake aliyofanya ni sahihi?
Lazima tupigane vita moja
Kwa hiyo unavyoona watu mbalimbali, wengine wanasema sio sahihi, wengine wanamsapoti, labda kwa wewe unaonaje mtazamo wako?
kwa kila wakati. Sasa hivi tuko kwenye vita ya kudai reforms. Sasa hapo hapo tena mwanze na vita za kuangalia watu ambao wako perfect tu ndio wako kwenye ile move.
Alichokisema Polepole ni kitu ambacho kimeweza, taarifa ya kujiuzuru kwa Polepole imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana kwa nchi nzima, wanasiasa, watu mbalimbali kushangaa pia zaidi kutoka Marekani, wameamini watu kama kusema kweli
Sasa ukisema kwamba sasa hivi sisi hii movement tunataka only people ambao hawajawahi ku make mistakes in the past. We just want perfect people, you know? No, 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 no. Sisi tunaangalia movement. Sasa hivi tunataka katiba mpya. Yoyote anayekuja anayesupport, tunataka katiba mpya, tunataka utekaji uishe, tunataka haki. Yoyote anayekuja sasa hivi akatuambia na yeye anataka haki, anataka nani, hata kama ni Nape na huyo akaja sasa hivi akasema jamani, mimi niko na nyie, nataka haki, tunamuembrace anybody, anyone.
alichokifanya Polepole iko sahihi. Sasa mtazamo wetu unazungumziaje hili swala kuhusiana na uamuzi aliofanya Humphrey Polepole,
Yani sasa hivi I say tatizo la I think upinzani at the past o watu wengine ambao walikuwa wanapambania changes in the past ni kwamba tunakuwa tunapigana vita nyingi at the same time.
katibu mwenezi wa CCM ambaye kwa sasa ni balozi nchini Cuba. Je, maamuzi yake aliyofanya ni sahihi? Kwa hiyo unavyoona watu mbalimbali, wengine wanasema sio sahihi, wengine wanasapoti, kwa hiyo unaonaje kwa wote?
Jamani, tupigane vita moja. Tunadai reforms, tunadai katiba mpya, tunadai uchaguzi wa haki. Let's stay there. Yoyote anayekuja pale, yoyote anayekuja sasa hivi na kuunga mkono hii vita anakaribishwa, anakaribishwa because it means ana weaken upande ule, amewa weaken.
Alichokisema Polepole ni kitu ambacho kimeweza, taarifa ya kujiuzuru kwa Polepole imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana kwa nchi nzima, wanasiasa,
Alichofanya Polepole leo kam weaken Samia, kai weaken CCM. So why not embrace that? You know, it doesn't matter yeye kafanya kwa ajili gani, who cares?
kushangaa pia zaidi kutoka Marekani wameamini watu kama kusema kweli
Sisi as long as inasogeza movement yetu mbele, inasogeza movement yetu mbele, we take it.
alichokifanya Polepole iko sahihi.
Okay? Kama ikija uko mbele wakageuka tena, to hell with them, tunaagana nao, sisi tunaendelea mbele.
Sasa mtazamo wetu unazungumziaje hili swala kuhusiana na uamuzi aliofanya Humphrey Polepole,
I say. So hakuna mtu perfect, hakuna kitu perfect. Alafu tuangalie tunachojaribu sisi hapa kubadilisha ni system. Mimi mwananchi ambaye namuona ni kichaa ni mwananchi ambaye sasa hivi,
katibu mwenezi wa CCM ambaye kwa sasa ni balozi nchini Cuba. Je, maamuzi yake aliyofanya ni sahihi?
yani kama CCM ikileta mgombea mwingine kama labda Majaliwa, basi atarudi kuwa CCM.
Kwa hiyo unavyoona watu mbalimbali, wengine wanasema sio sahihi, wengine wanamsapoti, kwa hiyo unaonaje mtazamo wako?
Huyo ndio mwananchi ambaye namuona kichaa, yani kwamba atarudi kuacha kudai reforms, kwamba yeye shida yake ilikuwa ni Samia. No, huyo sasa ndio mwananchi stupid.
Alichokisema Polepole ni kitu ambacho kimeweza, taarifa ya kujiuzuru kwa Polepole imeweza kuleta mshtuko mkubwa sana kwa nchi nzima,
Sababu tunachokitaka sisi hapa ni kubadili system. Yani hata CCM imweke nani pale kama mgombea wao, it doesn't matter. Lazima tuendelee kudai reforms kwa sababu baada ya huyo Majaliwa kuna mwingine atakuja atafanya yale yale.
mbalimbali kushangaa pia zaidi kutoka Marekani wameamini watu kama kusema kweli
So au hata kama akishinda Tundu Lissu sijui nani, hatuwezi pia kumtrust kwa sababu naye ni binadamu, anaweza naye akaja kufanya haya haya.
alichokifanya Polepole iko sahihi.
Ndio maana tunadai reforms, tunadai reforms, tunadai katiba mpya, tunataka kubadilisha system, tunataka mihimili inayojitegemea.
Sasa kwa upande mtazamo wetu unazungumziaje hili swala kuhusiana na uamuzi aliofanya Humphrey
Hatutaki tena kupata Mungu mtu. System ni kitu kubwa sana hapa.